Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alaina rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqi wa ila siratil mustaqim. Ndugu zangu Waislamu, tunachukua fursa hii kuingia katika kujibu moja ya klipu zilizosambazwa ambazo amezungumza ndani yake mlinganiaji wa pote la Kiwahabi, pote la Kisalafi, Kassim Mafuta. Katika klipu hiyo amedai Kassim Mafuta kwamba maibadhi wanawahukumu Waislamu wengine wote kwamba ni waja wa motoni, wapeponi watakuwa maibadhi peke yao, na akafanyia shere fatwa za wanavyuoni wetu kiasi cha kusema kwamba nyinyi maibadhi ni wachache sana, ni hapo Omani kidogo na hapa Zanzibar na baadhi ya sehemu huku na kule, basi pepo hiyo itakuwa na nyinyi peke yenu, hao waliobakia Waislamu wote watakwenda motoni. Kassim Mafuta pia alizisifu fatwa za wanavyuoni wetu hizo alizozinakili kwamba ni fatwa za kigaidi, na vile vile akanasibisha uongo kwa wanavyuoni wetu pale moja ya fatwa alipochukua na ndani yake kwamba aliyetoa fatwa alisema kwamba haya yameshuhudiwa na Allah mtukufu, akasema kwamba huu ni uongo, na haya yameshuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba huu pia ni uongo, na haya yameshuhudiwa na makubaliano ya Waislamu, akasema kwamba haya ni makubaliano ya maibadhi peke yao. Mimi hapa napenda kumjibu Kassim Mafuta. Namwambia kwanza, wewe kabla kuangalia fatwa za wanavyuoni wa kiibadhi, ulipaswa kwanza kutuletea fatwa za wanavyuoni wa pote lako la kiwahabi la kisalafi kuhusiana na Waislamu wengine wasiokubaliana na itikadi yenu ya kiwahabi, ya kisalafi, ya Mungu, viungo na harakati. Kwanza ulikuwa tuletee fatwa za wanavyuoni wenu kuhusiana na Waislamu wasiokubali itikadi zenu za kiwahabi, itikadi za kisalafi za kumsifu Allah mtukufu kwa sifa za viungo na harakati. Na mimi hapa nitakuletea fatwa hizi chache kama ni mfano tu, ili uweze kujua fatwa gani ambazo ni fatwa za kigaidi katika jamii ya Uislamu. Ni swala moja muhimu sana. Tuangalie ndugu zangu Waislamu, hichi kitabu hapa kinaitwa Al-Jami' fi Aqaidi wa Rasaili Ahli Sunna wal Athar. Hichi kitabu mkusanyaji wake ni mmoja katika walinganiaji wa pote lao la Kiwahabi la Kisalafi, anaitwa Abu Abdillahi Adil ibn Abdillahi Al Hamdan. Na kitabu hichi kimetolewa Saudia na kimetangazwa kutokea Saudia na kinauzwa katika maktaba ya Darul Minhaj al-Awwal linashri Riyadh, Saudia. Kitabu hichi mkusanyaji wake amekusanya ndani yake itikadi 60 katika itikadi za Ahli Sunna. 60, kwamba kila imamu katika imamu wao amekuja na itikadi yake. Sasa miongoni mwa maimamu mashuhuri katika madhehebu za Ahli Sunna wal Jamaa ni al-Imam Malik ibn Anas, ambaye huyu ni imamu Daril Hijra na Ni imamu wa pili katika maimamu wanne. Wa kwanza Abu Hanifa, wa pili ni Imam Malik, wa tatu ni Muhammad bin Idris Shafi'i na wa nne ni Ahmed bin Hanbal. Kwa hivyo huyu ni imamu wa pili. Tuangalie nini amesema Imam Malik katika kitabu hichi, ukurasa wa 189, itikadi ya imamu wa tisa ambaye ameingizwa katika kitabu hichi, itikadi ya Malik bin Anas, katika kipengele cha nambari ya 86 anasema Malik, wala yusalla khalfa al-ibadhiya, wala isisaliwe nyuma ya ibadhi. Ibadhi akitangulia katika kusalisha Waislamu, basi wewe haifai kuswali nyuma yake. Wala yusalla ala mautahum, na maibadhi wakifariki haifai kuwasalia, haifai kuwasalia kabisa. Sawa. Wala tutaba janaizuhum, na majeneza yao kenda wakizika haifai kuyafuata, usende mazikoni wakati maibadhi wanakwenda kuzika maiti zao, wewe haifai kwenda mazikoni kwa mujibu wa fatwa hii. Wala tuadu mardahum, na wagonjwa wao usiwatembelee kabisa, haifai kuwatembelea wagonjwa wa maibadhi wakigonjwa. Watarku sukna ma'ahum fi biladihim ahabbu ilayya, anasema na kujiepusha kukaa nao katika miji yao kuna pendeza zaidi kwangu. Yani kwa wewe upo katika mji wa maibadhi, fanya haraka uhame wende katika mji wa mawahabi wa masalafi, haifai kukaa nao, kuishi nao. Fatwa za kigaidi namletea ili aweze kuziona. Na katika fatwa nambari ya 87 anasema wal ibadhiya, na maibadhi, wal haruriya, na maharuriya, wa ahlul ahwai kulluhum, na watu wamependwa moyo wote, yani kila asiyekuwa muwahabi, kila asiyekuwa msalafi, Waislamu wote, Ashaira wote hawa ambao ndio majority kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na Maturidi ambao ni wengi, Maturidia ndio wengi, wengi vile vile katika jamii za Kihindi, jamii za Kituruki, wote tunafuata madhehebu ya Imam Abu Mansur Maturidi. Wote hao na Mashia wote na maibadhi wote, kila asiyekuwa Wahabi, kila asiyekuwa msalafi, hukumu yao ni hii hapa, ara an yustatabu. Mimi naona kwamba hao wote watakiwe kutubia, wafuate itikadi ya Mungu viungo, Mungu harakati. Fa intabu, na ima watubie, wa illa kutilu, kama hawakutubia basi wote wauliwe, chinjwe chinjwe. Hasa kama yeye anataka kujua fatwa za kigaidi ndo hizi. Hizi ndo fatwa za kigaidi za kuhimiza kuwafanyia uadui Waislamu wengine katika nafsi zao na mali zao, kwa sababu tumetofautiana na wewe katika masuala ya dini. Sawa. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu kumletea hizi fatwa ili aweze kuziona mwenyewe. Katika kitabu hichi hapa Ijtimau Aljuyush Alislamia, kitabu hichi cha mmoja katika watangulizi wao maarufu sana Al-Imam Abu Abdillahi Muhammad bin Abi Bakar bin Ayub bin Qayyim al-Jawziyya. Huyu ni Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi maarufu Ibn Taymiyyah. Sawa. Na tahqiqi ya Zaid bin Ahmed Nashiri au Nashiri, sio, almuhim kitabu chao mbele yenu. Tuangalie nini fatwa yake. Anasema hapa Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya katika ukurasa wa 293 anasema sami'tu Muhammad ibn Salih bin Hani, nilimsikia Muhammad bin Saleh ibn Hani yakulu, anasema hivi: sami'tu imam al-a'imma, nilimsikia mimi imamu wa maimamu. Huyu ni imamu wa maimamu. Ukiambiwa imamu wa maimamu manake ndio top one of them, ni mmoja wao katika, ndio mkubwa wao katika wao. Abubakar ibn Khuzaima yakulu, anasema man lam yuqir, yoyote yule ambaye hakubali bi anna Allah ala arshihi istawa, ya kwamba Allah mtukufu amekaa kitako juu ya arshi yake, Fauka sab'i samawatin, huko juu ya mbingu saba. Maana kwa itikadi yao Allah mtukufu anakaa mbinguni huko juu ya mbingu saba, ndiko makazi yake yaliko. Kwa hivyo amekaa kitako juu ya arshi yake huko juu ya mbingu saba. Wa annahu bainun min khalqihi, na kwamba yeye ameachana kwa masafa na viumbe vyake. Kuna masafa baina yake na viumbe vyake. Taubani hapa zungumzwa Mungu mwili, Mungu harakati, sawa. Fahuwa kafirun, huyo ni kafiri, yustatabu, anatakiwa kutubia huyo. Fa intaba, ima tubie, wa illa dhuribat unuquhu, na kama hakutubia itakatwa shingo yake, atachinjwa, tauliwa kwa kuchinjwa. Wa ulqiya ala mazbalatin, kisha atatupwa katika jala taka, atatupwa jala taka, katika jala taka. Hata shimo asichimbiwe kuzikwa, hapana, akatupwa katika jala taka. Lialla yataadha birihihi ahlul qiblati wa ahlu dhimma, ili wasije wakaudhika kwa vundo lake Waislamu, mawahabi na masalafi na watu wa dhima, Mayahudi na Manasara. Hizi ndio itikadi za kigaidi na hizi ndio fatwa za kigaidi zilizotolewa na maimamu wao wakubwa. Hii ni mifano namletea ili aweze kuziona. Na hapa namletea kitabu hichi hapa, Durarusania fi al-Ajwibati Najdiya, juzu ya kwanza hiki katika kitabu al-Aqaidi. Tizameni habari hii, wanavyoni wao wa Kiwahabi walivyokaa na kushuhudia, asema nashhadu, tunashuhudia, wa nahnu ulamau Makkah, na sisi ndio wanavyoni wa Makkah, alwadhiuna khututana, tulioweka hati zetu hapa, tulioandika hapa vizuri, wa akhtamana, na mihuri yetu tumepiga hapa, fi hadha raqimi, katika barua hii, anna hadha dina, ya kwamba hii dini, hii itikadi, alladhi qama bihi shekhu, ambayo amesimama juu yake Shekhe Muhammad bin Abdul Wahhabi, Muhammad bin Abdul Wahhabi, wadaa ilaihi imamu lmuslimina, na akailingania imamu wa Waislamu Saud bin Abdul Aziz, Saud bin Abdul Aziz, min tauhidillahi, katika kumpokesha Allah mtukufu, anaye fi shirki, na kumkatalia shirki, alladhi dhakarahu fi hadha alkitabi, ambayo ameitaja katika kitabu hichi, annahu huwa alhaq, ya kwamba ndiyo haki, alladhi la shakka fihi, ambayo haina shaka ndani yake, wala raiba wala utata. Wa anna ma waqaa fi Makkah, na kwamba yale ambayo yalitokezea katika mji wa Makka, wal Madinati, na katika mji wa Madina, sabiqan, hapo kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi na Saud bin Abdul Azizi, wa Misr, na vile vile ukaa katika nchi ya Misri, wa Sham na Sham, wa ghairihima, na mengineyo, miji yote iliyobakia, minal biladi, katika miji, ila alana, mpaka wakati huu, min anwa'i shirki, katika aina za shirki, almadhkura fi hadha alkitabi, iliyotajwa katika kitabu hichi, annahu alkufru, ya kwamba huo ni ukafiri, almubihu lidami walmali, wenye kuhalalisha kumwaga damu za watu hao, kuwaua na kuchukua ngawira mali zao. Huu ndo ugaidi, kama haujui Kassim Mafuta, kama masalafi hawajui, huu ndo ugaidi waliopitishiwa Waislamu ambao si maibadhi aslan, katika miji hiyo ya Maka na Madina na Sham na Misri, yote katika miji ya Waislamu. Kila alipofika walifanya machinjo haya ya kuua Waislamu na kuhodhi mali zao, waliyadhu billah. Walmujibu lilkhuludi fi nnari, na kufuru hiyo inalazimisha kwamba hao wote wabakie milele motoni. Waman lam yadkhul fi hadha din, na yote yule ambaye hakuingia katika dini hii, wayamal bihi, na akaifanyia kazi, wayuwali ahlahu, na wapende watu wake. Dini hapa inakusudiwa itikadi, Wayuadi a'daahu, na kuwafanyia uadui maadui zake, fahuwa indana kafirun billahi, basi huyo kwetu sisi ni kafiri wa kumkufuru Allah mtukufu. Yaani wewe kama hukufanyia uadui Waislamu wengine wasiokuwa mawahabi, wasiokuwa masalafi, wewe pia utakuwa umekufuru, umemkufuru Allah mtukufu. Wal yawmil akhir, na umekufuru siku ya malipo. Wa wajibun ala imami almuslimina, na inalazimika kwa kiongozi wa Waislamu wal muslimina, Waislamu vile vile mawahabi, masalafi, jihaduhu, kumpiga vita huyo, wa qitaluhu, na kupigana naye kwa silaha, hata yatuba ila Allah, mpaka atubie kwa Allah mtukufu, mima huwa alaihi, kwa kuachana yale ambayo ameyashika.
Wa ya'mala bihadha din, afanye kazi itikadi ya mawahabi. Hizi ndugu zangu Waislamu ni mifano ya kumuonyesha Kassim Mafuta na kuonyesha mawahabi masalafi fatwa za kigaidi jinsi gani zilivyo. Ama sisi fatwa ambazo amezinakili Kassim Mafuta hamna ndani yake haya, huwezi kukutia kabisa. Wala si fatwa za wanavyuoni wetu zinazohimiza kuua Waislamu wasiokubaliana na madhehebu yetu ya kiibadhi, bali wanavyuoni wetu wamekarir zaidi ya sehemu moja kuishi na Waislamu wengine kwa wema na uchamungu na kusaidiana nao katika wema na uchamungu na kuepukana kusaidiana nao katika madhambi na uadui. Na yanaonekana katika safu zetu, yanaonekana katika matendo ya maibadhi wenyewe. Hawabebi chuki za kuwakufurisha Waislamu wengine kama wanaofanya hawa mawahabi. Jamii ipo na Waislamu angalie. Haya ni maradhi ya kiwahabi yakiingia katika jamii na kuwa ni fujo na vurugu. Kwa hiyo tujihadhari nayo ndugu zangu Waislamu, tusione kwamba ni wazuri kwa sauti nzuri za kuzungumza pengine au hamasa kubwa katika dini. La, ndani yake kuna hatari, tujihadhari nayo. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu. Mimi hapa namletea katika kitabu Al-Wad'i. Hichi kitabu Al-Wad'i mukhtasarun fi al-usul al-fiqhi, ambacho ni uandishi wa mwanachuoni katika wanavyuoni wetu na imamu katika maimamu wetu al-Imam Abu Zakaria Yahya bin al-Khayr bin Abi al-Khayr Jannauni rahimahullahu ta'ala. Ni katika wanavyuoni wetu wa karne ya 5 Hijiria. Sawa. Tahqiqi ya Sheikh Abu Ishaqa Ibrahim Tfayish rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu na Sheikh Nasr bin Muhammad al-Marmuri, na tahqiqi ya Ahmed bin Salih al-Sheikh Ahmed na Bukair bin Muhammad bin Isa al-Fakhar. Na leta hichi kitabu mbele yenu ndugu zangu Waislamu katika ukurasa wa 69 ya kitabu hichi, katika taaliki zilizofanywa na mashekhe wawili tuliowataja hapo, Sheikh Tfayish na Sheikh al-Marmuri rahimahumallahu ta'ala. Anasema shekhe hapa alialiq katika wao Sheikh Ibrahim Atfayish rahimahullahu ta'ala, anasema la'alla, pengine, min al-adli, katika mambo ya uadilifu, an na'khudha, ni kuchukua sisi, biqauli Shamsuddini, neno la huyu mwanachuoni Shamsuddini Abi Yaquba Yusuf ibn Ibrahim al-Warajlani rahimahullahu ta'ala radhi anhu. Tuchukue neno lake huyu katika wanavyuoni wakubwa wa madhehebu ya Ibadhi, na ndio muratib ala ratib Musnad Imam Rabi ibn Habib, anna man abada Allah, ya kwamba yule yoyote ambaye atamwabudu Allah mtukufu, ala ma balaghahu, kwa yale yaliyomfikia, min alislami, katika dini ya Uislamu, wakana wari'an fi dinihi, na akawa yeye ni mwenye kujichunga vizuri katika dini yake, ghaira murtatimin bitaswibi watakhti'ah, hakukumbwa kumbwa na mawimbi ya kuwatia makosani wengine na kuwaweka wengine kama ndio walopatia, yani hakujiingiza katika mizozo ya khilafu za kimadhehebu. Turja lahu najatu, huyo anatarajiwa kuokoka, anatarajiwa kuokoka. Fayakunu almaana, basi hapo maana itakuwa shamilan, imeenea, likulli man ala alislami, kwa kila ambaye yupo katika dini ya Uislamu, amilan bilkitabi wa sunna, anafanyia kazi kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ma wasala ilayhi min madhhabihi, kwa yale aliyomfikia kupitia madhehebu yake tu. Maa salamati min qalati sui fil muslimina, pamoja na kujiepusha na kusema mabaya dhidi ya Waislamu wengine. Liannahu amila bima kallafahu Allahu bihi, kwa sababu huyo atakuwa amefanyia kazi yale ambayo Allah mtukufu amemkalifisha kwayo, amemlazimisha nayo, min dinihi, katika dini yake, jahda istitaati, kwa mujibu wa uwezo wake. Ala anna najia, juu ya kwamba kundi lililookoka, Bayanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amelibainisha kundi hilo mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe kwake, biqaulihi, kwa neno lake, hiya allati ala ma ana alaihi wa ashabi, kundi hilo ni lile ambalo ninafanyia kazi mimi leo na masahaba zangu. Falladhina hum ala alwafai biddini, basi wale ambao wanaitekelezea haki yake hii dini, aqidatan, kwa kiitikadi, wa qaulan, na kimaneno, wa amalan, na kimatendo, humun najia, hao ndio ambao wataokoka. Wadhalika thabitun fi ashabina, na hayo yamethibiti kwa ashabu zetu ahli alhaq wal istiqama alibadhiya, walhamdulillah, na shukurani zote ni kwa Allah mtukufu. Liannahum, kwa sababu wao hao almunazzihuna lillahi, wenye kumpwekesha Allah mtukufu, kamala tanzihi, kwa ukamilifu wa kumpwekesha. Alamiluna bisunnati nabawiya, na ni wenye kufanyia kazi sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakuja na fatwa ambazo amezinakili Sheikh Kassim Mafuta. Tunamwambia kwamba hizi fatwa ni sahihi kabisa, wala hazina matatizo yote. Matatizo yako kwake huyu Kassim Mafuta. Sahihi vipi? Kwanza, fatwa hizi kama tulivyotangulia hazijahimiza kuwafanyia uadui wasiokuwa maibadhi, si katika mali zao, wala si katika heshima zao, wala si katika nafsi zao. Hazina himizo hilo kabisa. Ni fatwa zilizosimama katika misingi kwamba sisi tupo katika haki, katika masuala ya dini. Masuala ya dini, sio masuala ya jitihadi. Kwa sababu ndani kuna ad-dinul ibadhi katika sehemu zaidi ya moja. Wakisoma ad-dinul ibadhi, ad-dinul ibadhi, ad-dinul ibadhi, maana yake ni katika masuala ya itikadi ambayo haikubaliki ndani yake haki isipokuwa upande mmoja, na ambayo hoja zake zimethibiti kwa yakini kupitia kitabu cha Allah na sunna yenye makubaliano baina ya Waislamu wote kwamba kweli imetoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malazimisho ya kiakili ambayo haiwezekani kuwa kinyume nayo. Kwa hiyo masuala ya dini katika itikadi peke yake, si katika masuala ya jitihadi. Hata katika masuala ya itikadi, masuala ya jitihadi ambayo yanakubali ndani yake zaidi ya wajihi moja, si masuala ya kuingizana katika upotevu. Sawa? Wala katika masuala ya rai, katika mambo ya fiqh haingii kabisa. Na nitampa mfano mimi huyu Kassim Mafuta aone mwenyewe. La pili, katika fatwa hizi kuna neno mukhalifina. Mukhalifina maana yake ni watu ambao tayari hoja katika yale masuala ya dini tunayoyaitakidi zimeshasimama juu yao, kisha wakakaidika kukubali haki. Sawa? Hao ndio wakusudiwa peke yao. Ama Muislamu amenyanyukia katika jamii, anamwabudu Allah mtukufu, hashughuliki na mambo ya kimadhehebu, wala hajafikiwa na hoja katika mambo ambayo tunayaitakidi kidalili kwamba haya ni haki 100% katika kutofautiana Waislamu. Sawa, moyo wake umesalimika na mwabudu Allah mtukufu, anajiepusha na maasi, huyo hayupo katika fatwa hizi aslan, na ndio wengi wao katika jamii. Sawa, kwa mkusudiwa ni yule ambaye anakusudia kupingana na haki baada ya kusimamikiwa na hoja. Huyo ndo ambaye anazungumzwa katika fatwa hizi ambazo amezileta huyu Sheikh Kassim. Kutokana na hapo, fatwa hizi inatakiwa mtu azifahamu kupitia chuo cha maibadhi wenyewe na sio katika ndimi za mahasimu wa kiibadhi kama huyu Kassim Mafuta. Na mimi hapa napenda kumpa mfano mdogo Kassim Mafuta, masala ya kuonekana Allah mtukufu siku ya Kiyama. Haya masala kwetu sisi ni muhali, haiwezekani kuonekana Allah mtukufu kiakili na kuna akili. Imamu Salimi katika urjuza yake ya itikadi inaitwa Anwarul Uqul, ambayo kaisherehesha katika vitabu viwili. Cha kwanza akakiita Bahjat Anwarul Uqul, cha pili akakiita Mashariq Anwarul Uqul.
Ameanza ru'yatul bari min almuhali dunya wa ukhra hukum bikulli hali lianna min lazimiha at-tamayyuza wal kayfa wat-tab'idha wat-tahayyuza min jihatin tuqabilu alladhi nadhar fahadhihi wa ma ata bihi suwar min qawlin la tudriku al-absar wa lan tarani fantafa al-ibsar. Alipokushamaliza kuelezea itikadi sahihi katika beti hizi, akaja sasa katika hukumu ya wale ambao wamekwenda kinyume na itikadi hii. Akasema waman yadin biha, na yoyote yule ambaye ataitakidi kwamba yeye atamuona Allah mtukufu kwa macho yake siku ya Kiyama, bikufri ni'ami, kwa ukafiri wa neema, hukum lahu, mhukumu huyo, washirki an yujasimi, na kwa kufuru ya ushirikina kumtoka katika mila iwapo atamtia Allah mtukufu mwili. Ka an yakula, mfano kaja akasema yaduhu mithlu yadi, mkono wake Allah mtukufu ni mfano wa mkono wangu. Wawajuhuhu kawajhi baadhi abudi, na uso wake ni mfano wa nyuso za waja. Akifikia hatua hiyo anahukumiwa kwamba ni kafir kufrul milla, ya kumtoa katika mila. Lakini kwa kuitakidi tu kwamba atamuona Allah mtukufu siku ya Kiyama bila kumtia mwili, bila kumzungumza mwili, basi huyo atakuwa yeye anaitakidi itikadi hewa, kwa sababu jicho la binadamu halioni isipokuwa chenye umbo. Jicho la binadamu halioni isipokuwa chenye umbo. Kwa maana hiyo itikadi yake hiyo itakuwa ni itikadi ya kutaawili, ya tawili, itakuwa anahukumu kwa upotevu basi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, hizi fatwa alizozinakili zote ni fatwa ambazo zinawazingatia wengine kwamba ni Waislamu, wana haki zote za Waislamu kwa ujumla, haki za kuishi nao pamoja, haki za kuoana nao, haki za kusaidiana katika mambo ya mema na uchamungu, haki ya kurithiana nao, haki ya kuzikana nao, haki ya kutembeleana katika maradhi mmoja wetu akiumwa, haki ya kuzikana nao, yote isipokuwa haki ya alwalaya na albaraa. Tena haki hiyo ya alwalaya albaraa ni kwa yule ambaye itathibiti wazi wazi kwamba yeye anapingana na haki baada ya kusimamikiwa na hoja. Huyu atakuwa haki yake kuondoshwa katika baraa, kuondoshwa katika walaya na kuwa katika baraa. Na huyo ndiye ambaye amehukumiwa katika fatwa hizi kwamba ni kafir kufru neema, ni fasik au mnafik. Na itikadi yetu sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadiyya inatoa tahadhari kwa Muislamu yoyote yule ambaye atakuwepo katika dhambi kubwa kisha akawa mkaidi wa kutubia, ya kwamba huyo mafikio yake yatakuwa ni motoni milele huko akhera. Na hapa napenda kumleta Kassim Mafuta katika madai yake kwamba tuna tofauti gani sisi na Mayahudi na Manaswara. Kisha akaleta aya katika Qur'ani, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na wamesema hataingia peponi isipokuwa atakayekuwa Myahudi au Mnasara. Hayo ni matarajio hewa yao. Sema lete ni dalili zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na akatuelekea sisi maibadhi akatuambia leteni nyinyi dalili zenu kama nyinyi ni wa kweli, kwamba hataingia peponi isipokuwa muibadhi. Tunamwambia kwanza, sisi tuna tofauti kubwa sana na Mayahudi na Manasara. Ukitaka kujua nani ambao wako karibu na Mayahudi na Manasara, tembea katika bustani ya Qur'ani, chukua itikadi zao ambazo Allah mtukufu kazitia dosari katika Qur'ani yake, kisha ziangalie ziko upande gani. Ziko upande wetu sisi Ahlul Haqq wal Istiqama al-Ibadiyya, au ziko upande wenu nyinyi mnaojiita mawahabi na masalafi? Allah mtukufu katueleza kuhusiana na kaumu ya Musa kumshurutisha nabii wao itikadi ya kumuona Allah mtukufu. Wakamwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, sisi hatukuamini wewe Musa mpaka tumuone Allah mtukufu wazi wazi. Na hili lipo kwenu nyinyi, haiwezekani Akawa mtu itikadi yake ni sahihi mpaka akubali, aamini kwamba atamuona Allah mtukufu kwa macho yake wazi wazi. Hasa nani waliokuwa katika itikadi povu za Kiyahudi na Kinasara? Sisi au nyinyi? Sisi hakuna hilo swala kabisa. Kwetu sisi la tudrikul absar. Allah mtukufu hadirikiwi kwa macho, haonekani. Sawa? Mayahudi na Manasara, Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Na walifuatia baada ya hao waliofuatia, wao walirithi kitabu kama sisi tulivyorithi hii Qur'ani, na wao wakarithi vile vile Taurati. Wakaziingia anasa hizi duni za duniani hapa, wakaziingia, wakachukua pato duni la duniani, kisha wakawa wanasema tutasamehewa tusie. Haya, nani ambao wanasema kwamba sisi tutasamehewa tu hata kama hatukutubia? Ni nyinyi au ni sisi? Ni nyinyi au ni sisi? Taban ni nyinyi ndio mnaosema itikadi hii. Itikadi yenu nyinyi kwamba mmoja wenu akifa hata kama amefanya madhambi namna gani, ikiwa hakumshirikisha Allah mtukufu, basi atasamehewa tu huyo, atakwenda peponi, waliyadhu billah. Hasa nani ambao wako pamoja na Mayahudi na Manasara? Nani walioathirika na itikadi za Mayahudi na Manasara? Sisi au ninyi? Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake kuhusu Mayahudi na Manasara, dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Hayo ni kwa sababu wao wamesema sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Nani ambao wanaitakidi kuadhibiwa adhabu ya muda motoni? Ni sisi au ni nyinyi? Taban ni nyinyi. Sisi Ahlul Haqq wal Istiqama, kauli yetu ni maarufu na mashuhuri na haina khilafu ndani yake kwamba tukiingia motoni, motoni milele, hakuna mambo ya kutoka toka. Lakini kwenu nyinyi hivi hivi inavyoelezwa ndivyo mnavyoitakidi kwamba nyinyi mkiingia motoni kama hamkatiwi moto, manake mnasema mwenye kufa na madhambi makubwa na afe na hayo atakavyokuwa na asitubie, akifa mlevi, mwizi, mzinifu, mcheza kamari, mla riba, jambazi, na hayo atakavyokuwa, ikishakuwa yeye hajamshirikisha Allah mtukufu, basi yupo katika mashia. Akitaka Allah mtukufu atamsamehe, atampeleka peponi moja kwa moja bila kumwadhibu. Na kama atamuadhibu basi adhabu yake ni ya muda tu huko motoni, kisha atatolewa atakwenda peponi. Sote kadiri mnaitakidi nyewe hivi hivi wanavyoitakidi Mayahudi na Manasara, alivyotueleza Allah mtukufu kwenye kitabu chake, dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Na manhaji ni hiyo hiyo, wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, yakawadanganya yakawapumbaza katika itikadi yao yale yale waliokuwa wakiyazua. Nanyi si mmeyazua vile vile kwenye vitabu vyenu, mkapanga hadithi za kumzulia Allah mtukufu, mkadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kafundisha itikadi yenu hiyo, itikadi ambayo haina nafasi kwenye Qur'ani tukufu. Hakuna aya hata moja inayotoa bishara ya kutoka mja motoni, mja motoni kutoka motoni, hakuna kabisa. Sawa? Qur'ani iko wazi, pepo pepo, moto moto, hakuna mambo ya kutoka toka. Sawa? Napenda ufahamu hichi kitu, ni muhimu sana. Na vile vile napenda jamii ifahamu, wale ambao wanataka kukamatana itikadi alokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ambayo ipo katika Qur'ani tukufu, basi ataikutia katika madhehebu ya Ibadhi, Ahli al-Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya, na ni madhehebu ya wote, haina ubaguzi ndani yake. Hata katika masuala ya siasa, sisi katika madhehebu yetu hatuna sharti ya ukabila kama ilivyo katika madhehebu za Kisunni. Wao wanashurutisha sharti ya ukabila, lazima kiongozi wa umma atokane na kabila la Kikureish. Sisi la. Sisi katika masuala ya kisiasa na madhehebu ya Ibadhi, yule ambaye itapita shura ya waumini kwamba yeye ndio aongoze umma, basi huyu atapewa bai'a ya kuongoza umma ikitokezea hali hiyo. Sawa? Tofauti na hawa mawahabi na madhehebu za Sunni zote kwa ujumla, na tofauti na madhehebu za Kishia vile vile. Ndugu zangu Waislamu, namwambia Kassim Mafuta kwamba tuna tofauti vile vile sisi Na hawa Mayahudi na Manasara, kwa sababu sisi itikadi yetu inashurutisha ili uweze kuipata pepo lazima upambike kwa ucha Mungu. Na anajua Kassim Mafuta na wanajua Mawahabi kwamba itikadi yetu sisi maibadhi, yoyote yule ambaye atajitosa katika dhambi kubwa yoyote kisha akakaidika kutubia mpaka kufa kwake, basi huyo ni motoni milele, na anahukumiwa kwamba yeye ni kafir kufru ni'ma, ikiwa dhambi yake hiyo si dhambi ya kishirikina. Ama ikiwa dhambi yake hiyo ni dhambi ya kishirikina, atahukumiwa kwamba ni kafir kufru shirki. Na moto Allah mtukufu ameuandaa kwa makafiri, uiddat lilkafirina, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na waliokufuru watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi. Sawa, mutakabirina hao waliokuwa na kiburi mbele ya haki. Kwa maana hiyo sisi itikadi yetu inashurutisha ili wewe uweze kuipata pepo haitoshelezi kujinasibisha na ibadhi tu, wala hatuitakidi aslan kwamba huko akhera watu watapelekwa peponi kwa kujinasibisha kimadhehebu. Hapana, lazima upambike kwa uchamungu. Uchamungu ndio ambao utakupeleka katika maridhio ya Allah mtukufu. Uchamungu ndio ambao utakusababishia wewe upate rehma za Allah mtukufu, na uchamungu ndio ambao utakufanya wewe uingie katika pepo aliyoiandaa Allah mtukufu. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule atakayekuwa mcha Mungu. Sharti Allah mtukufu ameweka kwenye kitabu chake, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijiepusha yale makubwa mliokatazwa tutakusitirieni madhambi yenu na tutakuingizeni maingizo ya kukirimiwa ya peponi. Na hii huipati isipokuwa katika madhehebu ya baadhi. Katika masalafa kwambia hapana bana, tusijiepushe nayo wewe, pepo ni yako tu na maridhio ni yako tu. Wametengua sharti ya Allah mtukufu. Kwa hivyo angalia vizuri nani waliokuwa karibu zaidi na itikadi za Mayahudi na Manasara na madai yao, na nani ambao walijifunga na Qur'ani tukufu. Ama madai yake ya kusema kwamba haya Allah mtukufu ndiyo aliyoshuhudia kwenye kitabu chake, akasema kwamba huu ni uongo, tunamwambia kama yeye hasomi Qur'ani arejee. Allah mtukufu amesema kwenye kitabu chake, famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, kuna kipi chengine baada ya haki isipokuwa upotevu? Na hawa wanavyuoni waliotoa fatwa hizo ni maibadhi, wanaitakidi kwamba yao ndiyo ya haki, kwa maana yalopingana na hayo ni upotevu. Ikisimama hoja juu yako kwamba hayo ni upotevu, na ikisimama hoja juu yako kwamba hayo tunayoitakidi ndio haki, kisha ukakaidika, wewe utakuwa wewe huwezi kunusurika mbele ya Allah mtukufu katika upotevu tu basi. Sawa? Kwa maana hii hapa iko wewe ni mpingaji, mpinge Allah mtukufu. Sawa? Na kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maarufu katika hadithi iliyokuja ambayo ni mashuhuri ya kugawika umma wake kwamba utagawika makundi 73, yote yatakwenda motoni isipokuwa moja tu ndio litakalookoka. Bila shaka ikiwa kundi hilo ni kundi la maibadhi, basi mengine motoni. Na yoyote yule ambaye yupo katika khilafu za kimadhehebu hizi, kuzingatia khilafu za kimadhehebu kama huyu nani huyu Kassim Mafuta, pote lake la kiwahabi, pote lake la kisalafi, ikiwa yeye anaitakidi kwamba pote hilo ndio pote la peponi na mengine pia atakuwa mapote ya peponi, atakuwa anapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kasema ni moja tu, yalobaki yote motoni. Sawa? Kwa maana hiyo yameshuhudiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kundi moja tu kimafundisho ndilo la peponi, lobaki atakwenda motoni. Sawa? Ama nyingine ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu habati min kibrin, hataingia peponi yote yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ya kiburi. Kisha akafafanua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema alkibru ghamtu nnasi wa batarul haq, kiburi Ni kudharau watu na kuifanyia ujeuri haki. Haki ishakufikia wewe ukaifanyia ujeuri. Na tunamwambia Kassim Mafuta kwamba Allah mtukufu kwenye kitabu chake hajazingatia wengi kwamba ndio watu wa peponi, bali anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, si watu wengi hata kama utakuwa na juhudi kubwa watakuwa ni wenye kuamini, ni wachache ndio wenye kuamini. Sawa? Narejea katika aya za motoni, angalie ni wangapi watakaokwenda motoni, halafu rejea katika aya za peponi. Peponi ni wachache. Na kuwatia watu doa kwa sababu ya uchache wao ni sunna ya Firauni laanatullahi alayhi. Ndio alomwambia, ndio alosema kuhusu Musa na watu wake, akawaita shirdhimatun qalilun, ni kundi la watu wachache. Amba mbele ya Allah mtukufu kinachozingatiwa ni haki, si wingi wala si uchache. Yoyote akitoka katika haki, hata kama ni mtu mmoja, huyo ndo aliyopatia haki, na waliobakia atakuwa katika batili. Na wakiwa wengi, kinachozingatiwa ni sifa, si wingi. Hii si demokrasi, hii ni dini. Kinazingatiwa haki, haki kwa dalili. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka mara nyingine kwa tawfiki ya Allah mtukufu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.